Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amempongeza mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba kwa kukipa kipaumbele Chama cha Mapinduzi na viongozi wake.
Ndio raha ya kuwa na viongozi wa kiserikali ambao wamepikwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo ndugu RC, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa mkoa, lakini sekretariat hii ambayo watendaji wetu, tuchukue nafasi hii kukushukuru sana na kupongeza sana kwa jambo hili jema ambalo umetufanyia. Ni kwa sisi viongozi wa chama kwenye ngazi hii ya mkoa tuliopo, RC wetu anahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwetu, na hii inatafsiri ujio wake wa mapema kabisa baada ya kufika kwenye mkoa wa Tanga ambao amepangiwa na Mheshimiwa Rais kwa sasa, akiamini kwamba utendaji kazi wangu hautakuwa na tija wala manufaa makubwa kama sitapata ushirikiano kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Wajibu wetu tumpe ushirikiano wa kutosha kama ilivyo kawaida na desturi yetu kwenye viongozi wetu wa serikali. Na sisi RC, bahati nzuri unapotuona hivi kama timu tunapotukaishi hapa, akitokea mtu kumjua huyu ni mwenyekiti na huyu ni katibu, labda awe mtu anayetujua, lakini akitokea mgeni hatujui. Maana yake kwamba sisi sote ni watu wa kujishusha, kila mmoja kwa mwenzake. Ndivyo tunavyotukaishi. Watendaji wetu wanaona mwenyekiti wao bwana ni kimbilio lao, katibu wao ni kimbilio lao. Katibu wangu akiamka kitu cha kwanza asubuhi saa 11 lazima akupigie simu, bwana mwenyekiti, ushaamka, unaendeleaje? Kwa mpaka mimi naona kuna vitu vya kujifunza pia, na ndio raha kwamba una katibu lakini ni mtu mzima amekuzidi umri, maana yake anakufundisha, maana kuna mengi nayo ameyaona, ameyapitia kwenye maisha kuliko ambao umeyaona wewe. Basi kama katibu alivyozungumza, leo si mkutano, ni kikao cha mwenzetu kuja kujitambulisha rasmi kwenye chama. Kwa sisi tumekupokea rasmi ndani ya chama, sisi ni wenzako. Kule nyumbani ulikotoka, naamini uliacha wazee wako, basi wazee wako wako Tanga. Kiufupi, Tanga ni nyumbani.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba akaahidi ushirikiano kati ya viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga.
Niliwahi kupita pita Tanga kwa shughuli mbalimbali, mambo ya kampeni na nini, lakini haikuwahi kunijia kichwani kwamba siku moja nitakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Nimefarijika, ni kama nimerudi nyumbani. Kubwa zaidi ambalo naliomba kwenu ni ushirikiano. Iko mipango mingi, yako mambo mengi, lakini peke yangu siwezi kuyafanya. Lakini tukishikamana vizuri, hakuna linaloshindikana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan endelea kuniamini, na mimi naamini kwa kukaa karibu na ndugu zangu wa mkoa wa Tanga tutafanya makubwa zaidi. Mikoa yote hii mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepita, silaha yangu kubwa sana imekuwa ni umoja na mashirikiano baina ya serikali na chama. Kwa sababu mimi bado naamini serikali ambayo imeundwa kutokana na Chama cha Mapinduzi inayo mengi ambayo inaweza kufanya pale tu itakapokuwa na mahusiano mazuri. Lakini nitangulize kwamba pale ambako kutakapokuwa kuna tofauti, basi tunakaa mezani, tunajadiliana, tunatatua. Hakuna ambalo linashindikana kwenye meza ya mazungumzo. Naamini ninayo mengi ya kujifunza. Sisi ambao tumelelewa kwenye Chama cha Mapinduzi na baadaye tukaingia kwenye uongozi, tunafundishwa kuwaheshimu watu kwa adabu, hata kama si cheo basi mheshimu kwa adabu ya umri. Ile umri tu akishakuzidi, maana yake ni kwamba ameliona jua kabla yako.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi chote nitakachokihudumu niwahakikishie adabu ya hali ya juu kwenye kukiheshimu chama changu.
Pamela Chaula, Tanga TV.